Kosi la ushindi. Yanga ina dakika 90 za kupindua meza dhidi ya USM Alger na kuishtua Afrika kwa kuandika rekodi mpya. Iko ugenini Algeria ikihitajika ushindi wa kuanzia mabao 2-0 baada ya kupoteza mechi ya kwanza nyumbani kwa mabao 2-1. Mechi ya leo itapigwa saa 4 usiku. Mchezo wa kwanza baina ya timu hizo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, licha ya kutokuwa na matokeo mazuri kwa wawakilishi hao wa Tanzania kwenye mashindano hayo, uliipa Yanga mwanga namna inavyoweza kujipanga katika mechi ya leo, hasa katika upangaji wa kikosi na wachezaji wa kuwatumia ili iweze kupata ushindi ambao utawafanya warudi na taji la kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Ingawa benchi la ufundi la Yanga linaweza kuwa na mpango wake wa mchezaji upi wa kwanza wa kukaa benchi na nani wa kukaa jukwaani, kutokana na hitajio la mchezo huo kuwa ni ushindi tu, na hapana shaka inahitajika kushambulia kwa muda mrefu wa mchezo. Kikosi kifuatacho kinaweza kuwashangaza USM Alger. Ukuta. Yanga inaweza kuufanyia kazi kwa ufanisi mkubwa mpango wa kushambulia ikiwa safu yake ya ulinzi itaundwa na Diarra, Juma Shabani, Kibwana Shomari, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Hamadi alimaarufu Baka. Kipa Diarra kiufundi, uwezo wake wa kucheza mipira kwa miguu ambao umekuwa ukimwezesha kushiriki katika ujenzi wa mashambulizi unamhakikishia namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga leo. Juma na Kibwana wakianza katika nafasi za mabeki wa pembeni wanaweza kuchangia kuipa Yanga kile ambacho inahitaji katika mchezo huu ambacho ni uwiano mzuri katika kushambulia na kuzuia. Upande wa beki wa kulia, Juma anaweza kuwa chaguo sahihi kutokana na uwezo wake mkubwa kushambulia hasa katika kutengeneza nafasi na kupiga krosi, ingawa anahitaji kuwa na winga kumzibia vyema nafasi pindi akipanda mbele. Wakati kushoto, Kibwana ataisaidia vilivyo katika ulinzi, kwani ndio upande ambao USM Alger wamekuwa wakiutumia zaidi katika kushambulia. Katika nafasi ya mabeki wa kati, Mwamnyeto na Baka wanaweza kuendelea kuaminiwa na kocha Nabi. Kwenye kiungo, kocha Nabi atamkosa kiungo wake Khalid Aucho ambaye anaitumikia adhabu ya kukosa michezo miwili kutokana na kupata idadi ya kadi 6 za njano katika mashindano hayo. Yanga inahitaji wachezaji wepesi wa kufanya uamuzi pindi wawapo na mpira, kuichezesha timu kwa haraka na kutopoteza sana muda pindi wanapomiliki mpira na kupelekea kuwapa nafasi wapinzani kujipanga. Yannick Bangala na Shwaboy ambaye aliingia kutokea benchi katika mchezo uliopita wanaonekana wanaweza kuwa chaguo sahihi kucheza kama viungo wa ulinzi, na juu yao anaweza kupanga Mudathiri ambaye ana uwezo mkubwa kusaidia mashambulizi na kukaba kuanzia mbele. Pale mbele sasa, Fiston Mayele atabaki kuwa chaguo la kwanza la Yanga katika nafasi ya mshambuliaji wa kati kutokana na kasi, uwezo mkubwa kufumania nyavu na hata kuichezesha timu na kupiga pasi za mwisho. Wachezaji wengine wawili ambao wanaonekana wataipa mchango mkubwa Yanga katika kikosi cha kwanza leo Jumamosi ni Jesus Moloko na Bernard Morrison. USM Alger ni timu ambayo imekuwa na nidhamu kubwa kujilinda, ikifanya hivyo kwa kuwa na idadi kubwa wachezaji pindi inaposhambuliwa. Mbinu bora kuvuruga muundo wa kiulinzi wa USM Alger ni kuwa na washambuliaji wabunifu ambao wanaweza kuifunga safu ya ulinzi ya timu pinzani. Moloko ni chaguo sahihi upande wa winga kulia kwa sababu amekuwa vyema katika kutengeneza nafasi na kufunga mabao na amekuwa akitoa msaada mkubwa katika ulinzi, hivyo atakuwa anaziba nafasi itakayochezwa na Juma Shabani pindi anapokwenda kusaidia mashambulizi. Bernard Morrison sio mzuri sana katika kuisaidia kulinda pindi wanaposhambuliwa, lakini ana ubunifu na ujanja kuwatoka mabeki wa timu pinzani, akitegemea zaidi chenga na umiliki wake wa mpira. Uwepo wa Kibwana upande huo utampa eneo kubwa la kucheza Morrison ambaye amekuwa akifanya vyema zaidi pale anapopata fursa hiyo, jambo litakalokuwa na faida Kubwa kwa Yanga. Morrison katika mechi za kimataifa tangu akiwa Simba mara nyingi alikuwa akifanya vizuri kwenye benchi. Yanga ikitokea imeanzisha kikosi hicho kiufundi, itabaki na benchi lenye idadi ya kutosha wachezaji ambao wataingia na kutoa msaada ikiwa wanahitajika kufanya mabadiliko ya kimbinu. Golini watakuwa na Metacha Mnata, mabeki ni Dickson Job, Joyce Lomalisa na viungo akiwa ni Faridi Musa, Zawadi Mauya, Aziz Ki na washambuliaji ni Kennedy Musonda, Tuisila Kisinda na Clement Mzize. Nabi atumia akili. Kocha mkuu wa Yanga Nabi kuwa licha ya wengi kuamini kuwa USM Alger itatoa ubingwa, naamini wana uwezo wa kupata ushindi mnono ugenini na kutoa ubingwa. Alichofanya ni kutanguliza watu mapema Algeria, lakini anapata pia mbinu kutoka kwa wenzio kutoka mataifa mbalimbali wenye uwezo wa kusoma mchezo ndani na nje ya uwanja. Itakuwa ngumu lakini haishindikani kubadili mawimbi. Siwezi kuahidi kwamba taji litakuja Tanzania. Ninaweza kuahidi kwamba kwa vile kuna tumaini tutapambana. Tunatakiwa kufunga mabao mawili ili tuwe na nafasi na tunapata utulivu kutokana tulichokipata ugenini katika robo fainali na nusu fainali. Vijana walitengeneza nafasi nyingi wikendi iliyopita dhidi ya timu yenye ukuta mgumu. Hii inatupa matumaini na matokeo fainali bado sana kukamilika, alisema Nabi ambaye mashabiki wanaamini uwezo wake mkubwa kubadili mchezo hasa kipindi cha pili anapofanya mabadiliko yoyote.